Naam, ikiwa ni Septemba, ikiwa mwezi ni Septemba kabisa, tarehe 24 mwezi huo ni Septemba, mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Hichi ni kipindi chako cha Amka na Magazeti, ambako hii leo naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako pendwa sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba BOT yaweka rekodi utunzaji wa dhahabu. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Huku nako Askofu Shoo azawadiwa ndinga kali. Hiyo ni Askofu Shoo ameweza kuzawadiwa ndinga kali, imekuwaje? Na taifa nayo kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 10. Hapa nasema siku 729 za maharage TANESCO ahamishwa TANESCO na kupelekwa TTCL. Rais Samia akiendelea kupanga safu ya watendaji, amteua mwenyekiti wa CCM kuwa dead. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti lako hili la Mwananchi. Hiyo ni siku 729 za maharage pale TANESCO. Okay, naam. Hapa nasema kwamba yametimia, Rais Samia akiwafyeka maded na madc. Okay, naam, hapo katika habari picha tukiona walioingia na waliotoka. Okay, naam, hilo gazeti lako la Mwananchi. Nipashe Jumapili hii ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba ajali ya lori basi ya tikisa uhai, ya katisha uhai wa watu 10 na kujeruhi 22. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako mahakama hakuna sheria iliyovunjwa kuhusu jaji mkuu. Hiyo ni mahakama imesema kuwa hakuna sheria iliyovunjwa kuhusu jaji mkuu. Kunako Kassim Majaliwa katika ziara, Majaliwa yangoa maofisa 4 wa TRA. Okay, naam. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele bado linaendelea kutujuza kwamba Dr. Shoo afunguka magumu aliyopitia uongozi KKKT, aeleza hali alichoteta na rais kwa ustawi wa taifa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Katika yaliyomo yamo katika lako la Nipashe utapata taarifa kuhusu EWURA na LATRA za onya upandishaji wa nauli. Okay, na hiyo ikiwa ni baadhi ya wasafirishaji mkoani Tabora wamedaiwa kupandisha nauli kinyemela kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kutokana na ongezeko la bei ya mafuta, ambako kwa mkoa huo lita ya petroli imepanda kidogo kwa shilingi 200. Okay, na huku inasema kwamba tume ya sheria ya kabidhi ripoti kwa waziri. Hiyo ni tume ya kurekebisha sheria Tanzania LRCT imewasilisha ripoti mbili za mapito ya mfumo wa sheria unaosimamia makosa dhidi ya maadili ya taarifa ya mapitio. Okay, naam, hiyo ni tume ya sheria ya kabidhi ripoti kwa waziri. Hukunako panga la Samia lilivyofyeka vigogo TANESCO kule Mtwara. Okay, hilo ni panga la Samia lilivyofyeka vigogo kule TANESCO, vigogo TANESCO Mtwara. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Gamondi ataka mabao mengi kwa Al Merrikh, aifungia kazi safu yake ya ushambuliaji, awapa majukumu mazito Mzize, Musonda na kuhakikisha wanashinda na kufanya vizuri. Okay, na Mzalendo ndo gazeti ambayo ninapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Rais Samia kuwaleta tena vigogo wa Afrika.
Okay, ni Rais Samia kuwaleta sana vigogo wa Afrika. Hiyo ni wenye hoteli ya Arusha wajiandae kuingiza fedha. Pia vijana wanaoongoza watalii Arusha, Kilimanjaro kuula. Nao TANAPA ijipange kuzinadi fursa zaidi za vituo vya utalii hapa nchini, na wenye kutoa huduma za teksi na magari ya utalii kicheko. Okay, hiyo ni taarifa kwamba Rais Samia kuwaleta vigogo wa Afrika. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Dr. Mpango aivuta nchi sekta binafsi ya Marekani, naye DP Biteko atema cheche kwa wale wenye mchezo wa kukaa na fedha kwa makusudi kutowafikia Watanzania wafanye shughuli nyingine, sio kwa serikali ya Rais Samia. Hiyo ni DPM Biteko atema cheche. Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa natujuza kwamba Simba, Yanga, Singida Fountain Gate wapewa mchongo kimataifa. Okay, hao ni Yanga na Simba zinashiriki klabu bingwa Afrika, wakati Singida FG inashiriki kombe la shirikisho. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari katika kurasa zake za mbele Jumapili hii ya leo linatujuza kwamba TANESCO yaguswa tena, vigogo 6 Mtwara nje. Samia atengua uteuzi wa Ras Naded na DC. Msigwa ateuliwa katibu mkuu utamaduni. Okay, naam, hiyo ni taarifa kutoka kule TANESCO, yaguswa tena vigogo 6 Mtwara nje. Okay, naam. Hapa anasema kwamba katibu mkuu CWT arejeshwa shuleni. Okay, kuna kwa Kassim Majaliwa hamishia makali TRA, angoa maofisa Mutukula wengine 6 Misenyi na Matatani. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, habari leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yamkingia kifua Robertino. Okay, na wachezaji Yanga kujazwa noti. Okay, naam, Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambayo napo mezani na lenyewe kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Mchengerwa awatega wakurugenzi mradi wa TACTIC. Okay, naam, wewe naishia hoja anasema Nshasheli yajitolea kupima afya wa Tanzania 1000 bure. Hiyo ni Shia hoja. Okay, Instashell yajitolea kupima afya wa Tanzania 1000. Okay, naam. Hapa sauti ya wanyonge wa Machinga katika habari kuu bado inaendelea kutujuza kwamba ziara rais kusini ya ondoka na vigogo, awabadilisha maded marasi na wakuu wa wilaya na taasisi. Gerson Msigwa ateuliwa katibu mkuu wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Pia Maharage Chande atolewa TANESCO na kuhamishiwa TTCL. Okay, naam. Naam. Mwa Machinga tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mudathir Yahya afichua siri ya kufunga bao pekee. Okay, nao Serengeti Girls ya wachapa Morocco 2-1 pale Chamanzi. Yao ni Serengeti Girls. Okay, na Mwanahabari Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Majaliwa aendelea kuibua madudu. Wede Kassim Majaliwa aagiza watumishi 6 wa halmashauri ya Misenyi walioiba fedha za umma wafuatiliwe. Hii pia aagiza watumishi TRA kituo cha Mutukula kurudishwa makao makuu. Hivyo asisitiza Rais Samia anataka uadilifu na weledi serikalini. Okay, naam.
Hapa nasema kwamba 9 wafariki dunia, 23 kujeruhiwa ajalini kule Mbeya. Nayo taarifa utaipata kwenye hili gazeti lako pendwa. Naam. Mwana habari, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba ni Twiga Stars ya chapwa 2-0 na Ivory Coast kufuzu AFCON. Okay, naam, hiyo ni Twiga Stars ya chapwa 2-0. Huku nako Tanzania yapanda viwango vya ubora kule FIFA, nayo Jamhuri Kihwelo asema Yanga kwa sasa ni bora. Okay, pia Tanzania yaweza kupanda viwango vya ubora wa FIFA. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kurasa za mbele, nalo linatujuza kwamba Julio aishangaa Simba ampa 5 kipa Ayubu. Kwenye EPL leo Jumapili ni Liverpool versus West Ham ambao mtanange utapigwa saa 4 saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Anfield. Bila kusahau Yanga wanasemaje? Maxi Pacome watisha wa Sudani, kocha Almariki afunguka, Gamondi awachola kambini. Okay, hiyo ni katika michezo na burudani. Okay, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe 24 mwezi ni Septemba mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari, kuweza kupata zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie usikivu mzima na kutufuatilia vipindi vyetu. Asanteni sana.